Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mwijaku. Mwijaku kama Mwijaku kupitia akaunti ya Instagram ya Kajala Masanja. Mwijaku bwana hapa kajitokeza baada ya Kajala Masanja kutangaza kwa umma rasmi kwamba bwana yeye pamoja na Harmonize ndo basi tena. Kajala Masanja katangaza kwa umma rasmi kwamba bwana yeye na Harmonize ndo kwisha habari ya penzi lao, ambapo Kajala Masanja ameweza kuposti picha nyeusi alafu nakuja na kusema kwamba mimi kama mwanamke na binadamu nimeumbwa kupenda na kusamehe pia, ila kwenye hili nastahili kuchekwa, nastahili kubezwa, nastahili kudharauliwa pia. Sipo hapa kujitetea wala kutia huruma. Ni kweli nilifanya makosa na nimegundua makosa yangu. Mimi sio mkamilifu. Hakika nimekosea familia yangu, hakika nimekosea ndugu zangu, hakika nimekosea marafiki zangu. Kutenda kosa sio kosa jamani, bali kurudia kosa ndo kosa. I forgive my ex and I'm ready for the next. Hashtag nimekoma temporary post. So huu ni ujumbe ambao kaweza kuandika Kajala Masanja. Anasema kwamba alifanya makosa na amegundua makosa yake. Kurudi kwa Harmonize ilikuwa ni kosa kubwa la ajabu ambalo anasema labda alilifanya Mwijaku. Tunafahamu sasa hivi ndo furaha yake vitu kama hivi, kwa sababu alikuwa anasema Harmonize anawanyanyasa kijinsia kisa wao hawana pesa. Kajala Masanja pamoja na Paula wananyanyaswa kijinsia na Harmonize. Mwijaku hapa amekuja na kucomment kwa kusema kwamba wewe hujakosea kabisa Kajala Masanja. Anasema ni huruma ilikuponza na hofu ya Mwenyezi Mungu imekutawala. Anasema wewe hujakosea kabisa Kajala Masanja, bali ni huruma ilikuponza na hofu ya Mwenyezi Mungu imekutawala. Umejiponya, umejiponya zaidi na Mungu amekusamehe. Anasema umejiponya na umejiponya zaidi na Mungu amekusamehe. Yakaja akasema Mwijaku, naona umefurahia sana kenge wewe. Mwingine pia akaja akasema Mwijaku, mbona Konde anamaliza mwaka vibaya? Sasa kwamba Mwijaku unaanza kutafuta uchawa, eh? Chawa mweusi wewe. Sasa kwa Mwijaku, ila wewe jamaa wakakupime akili, yani unaonesha jinsi gani unachukia kwa vile walikunyima 3,000. Mwingine pia akaja akasema Mwijaku, ila wewe mnafiki sana. Mwingine akaja akasema Mwijaku, angalia usipate aibu, hawajafuta picha oho. Kwa sababu kwamba Mwijaku si ndo wewe ulikuwa unamwombea msamaha Harmonize kipindi hicho. Mwingine akaja akasema ila wewe Mwijaku mnafiki sana, wewe si ndo ulikuwa namba moja kumfuata Kajala Masanja amsamehe Konde, unajisaulisha eh? Kwenye msiba wa Maunda Zorro ulivyokuwa unamuombea msamaha Konde na ukasema tarehe 7 na ukasema samehe 7 mara 70 hata Mungu anasamehe. Sasa leo ni wa kumwambia eti Kajala Masanja huruma yako ndo ilikuponza, wakati nyie ndo chanzo. Unafiki mkubwa wewe. Mwingine akaja akasema alafu Mungu anaijua kwamba hofu ya Mungu unaijua kunguni wewe. Hivi unajua mtu mwenye hofu ya Mwenyezi Mungu au ndo anakuwa kama Kajala Masanja? Mwingine pia akaja akasema kwamba Mwijaku wewe si ndo ulikuwa unasema Mwambino ajifunze kupitia Kajala na Harmonize. Mwingine pia akaja akasema Mwijaku yale magari ndo alimponza. Sasa kwa Mwijaku kama uko kama dog yani. Anasema kwamba where bones are it's where you turn. Mwingine pia akaja akasema kwamba we mzee kutakia mambo kama mtoto wa kike. Anasema hivi mke wako anaonaje? Maana una mashauzi kuliko hata mkeo. Nyie ndo mnasababisha mjini joto linapungua. Acheni tabia. Nyie ndo mnasababisha mjini joto halipungue. Acheni tabia za kike kudandia gari. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba mpumbavu wewe. Basi wewe Huyu mwingine pia akaja akasema Mwijaku wacha unafiki wewe. Wewe si ndio ulikuwa unashangilia kurudiana kwao, leo kisame afukuzwa kule basi unamsifia. Mwingine pia akaja akasema kwamba jenga familia yako kwanza, usilete upara wako kama sima ya moto. Mwingine pia akaja akasema kwamba Mwijaku, kwa mkoa wa Kigoma ni vigumu sana kupata watu wenye akili kama yako, ambayo unashindwa kujua hii ni kiki, kwamba hii ni ya kike au ya kiume. Ukiona mtu daima anafanya sherehe kwa sababu tu jirani kapata shida, juu akili yake ina chembechembe za kichawi. Mwingine pia akaja akasema, wewe inaonekana shobo zako zimekalia makalioni, ndio maana unapenda sana kuingilia vitu visivyokuhusu. Anasema kwamba utakuja kumwagwa chango wewe kwamba wewe unajiona kabisa una makalio. Haya, bwana mwingine pia akaja akasema kwamba Mwijaku wewe ni mnafiki mbwa wewe. Anasema kwamba wewe chako ni motoni, mjinga mkubwa wewe. Hawachani na kwa jina la Yesu I believe. Mwingine pia akaja akasema kwamba du, anasemaje? Anasema wacha tuone mwisho wake itakuwaje. Mwingine pia akaja akasema mimi wewe nakufahamu vizuri, wacha kiki Mama Paula, alafu mtoto wako ana shida gani? Mwingine akaja akasema kwamba finally it ended in premium. Tears. Kajala Masanja, welcome to the Heart Broken Association, HBA, Heart Broken Association. Mwingine akasema kwamba hii ni kiki tena ya waziwazi kabisa. Kajala Masanja hajawahi kuongea kwenye mitandao kuhusu kuachana na ex wake. Haya, wacha tuone huo wimbo unaokuja sasa. Mwingine akasema kwamba nilikuwa nimekusamehe, imebidi nikae chini. Kwamba nilikuwa nimesimama, imenibidi nikae chini kwanza. Mwingine akaja akasema mimi niligundua ni bangi, mara Kajala 1 mara Kajala 2, niliona ni usanii tu huu na akili ya bangi. Mwingine pia akaja akasema da, ushafuta na picha zenu chapu hivyo, yeye hata hajafuta anamjui tu mlivyo niongezea heart broken. I really admire you guys but in fresh tu. Mwingine pia akaja akasema kwamba kama ni kiki hii ni bonge moja la kiki. Kama mlikuwa hamjui ukweli wote huko hapa. Mwingine pia akaja akasema kwamba nimekoma, naona ni wimbo. Haya meneja, we are ready for the next hit. Mwingine pia akaja akasema kwamba da, nimeshiwa nguvu ya kuliprai. Hata mimi nilikuwaga namuombea sana, nilikuwa namuombea msamaha kimya kimya kimoyomoyo. Mwingine akaja akasema kwamba oh, anasemaje huyo? Anasema that is not my problem. I was sleeping in church on Sunday. Lakini ghafla nikasikia stand up. Nikasimama, kila mmoja akaanza kupiga makofi. Then pastor akaanza kusema kwamba who is can give 2 million. Mwingine akaja akasema kwamba da, naishiwa nguvu akia nani na kosa la kusema, lakini Mungu atatenda. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.